Pia hii ni shamba yangu, iko na wimbi, iko na mahindi, pia iko na kahawa. Hapa ukienda juu ni kahawa yangu.
Chichi yangu vile naolewa hiyo mwaka ya 28, bwana yangu akaniwacha, akachukua mke mwingine, akaniwacha na hiyo watoto 7. Naendelea tu na mapambano, naingia kwa shamba, naingia kwa kahawa yangu, natengeneza kahawa.
Sasa tutaanzia hapa kucha. Hii nyekundu ndio nataka, hii inakuwa mzuri, hii natakiwa kuchukua leo. Nataka nijaribu nitoe hata kilo 10.
Wakati ya zamani kama bado kuingia kwa mradi, sikujua ati kahawa yangu itatengenezwa, utatoa machakasi. Kubadilia ni kubeba jembe, mali ya kuuza ndio ilikosa. Mara ya kwanza tulienda masomo, tunaenda semina, tunatembelea wenzetu, tunaona wengine vile wanapanda vizuri, na sisi pia tunakuja. Hata saa hii mkulima yetu iko tayari na moyo ya kupanda, kwa maana iko mavuno. Pruning, kahawa itakuwa na mzito, kahawa hawezi kuharibika. Kahawa ikianza kuiva itaiva yote, itabeba uzito wa kilo na uzuri kuleta grade.
Ndio uzuri yake, ati inatakiwa kuchuna na kupeleka saa hiyo hiyo hiyo. Ukipeleka factory sasa hivi inasiagwa, inaleta grade number 1.
Sasa tunamepata masini na ratili ya kusaidia hiyo society. Tunataka tuongeze mazao na tena tujifunze mengi, kwa maana kahawa ndio nasomesha watoto wangu, ndio nakula, ndio nanijengea nyumba, ndio nanunua ng'ombe. Natoka 3,000 saa hii ni 8,000 kwa mwezi. Hii ndio mara ya kwanza kupata pesa mzuri.